Matumizi mabaya ya Zari kuhusiana na mali za mume wake marehemu Ivan Don zimezua gumzo kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa hivi sasa matumizi ya Zari yamekuwa ni mabaya sana kwenye upande wa mali ambazo alibahatika kuachiwa na marehemu mume wake Ivan Don. Na kama vile ambavyo nafahamu vizuri kabisa, marehemu Ivan Don alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajishughulisha kila mwanaume na miongoni mwa watu ambao walikuwa na pesa mingi sana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa mwisho wa siku, kile ambacho kinatokea hivi sasa kupitia mitandao ya kijamii, gumzo limekuwa ni kubwa sana kuhusiana na zile mali ambazo alikuwa akizitumia Zari, na watu wengi sana wameonyesha kwamba kuguswa na kile ambacho kimetokea, lakini mwisho wa siku pia lawama ni nyingi sana kwa upande wa Zari kutokana na tu matumizi yake ambayo yanaonekana kama ni mabaya hivi kwa wanajamii. Na hii imetokea baada ya Zari kuposti picha kupitia akaunti yake ya Instagram. Mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii na mjadala ukawa ni mrefu kidogo kuhusiana na kile ambacho kimetokea baada ya kuonekana kabisa Zari hivi sasa ana uwezo hata wa kuandaa sherehe ambayo inawezekana kwamba sio lazima sana kuifanya. Nazungumzia kwamba Zari aliandaa sherehe ya kuzaliwa ama sikukuu ya kuzaliwa ya kwake Zaituni Hussein ambaye huyu ni rafiki yake. Mwisho wa siku pale ambapo watu wakaona kabisa basi zile pesa ambazo amezitumia Zari kuandaa vitu vyote vile ambavyo vitatumika katika sherehe, na mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma, kila mtu akawa anazungumza la kwake kusema kwamba kwa nini Zari hivi sasa anazitumia vibaya kabisa mali za marehemu mume wake ambaye ni Ivan Don. Na kama unavyojua bana, siku zote watu tumezoea kuona kwamba kuna vitu vya kuvifanyia bata, lakini pale ambapo inaonekana kabisa hizi mali ambazo alikuwa ameachiwa na marehemu mume wake anazifanyia bata, basi ndipo ambapo mambo yamekuwa ndivyo sivyo kupitia mitandao ya kijamii. Kila mtu akawa anazungumza la kwake kuhusiana na vile ambavyo Zari hivi sasa anajaribu basi kuzitumia zile mali za mume wake vile ambavyo anaweza, si ndio? Mwisho wa siku bana, mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma, na hii basi ikaturudisha nyuma kidogo pale ambapo Mange Kimambi alizungumza mengi sana kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinatokea kwa upande wa Zari, kusema kwamba Zari ni mwanamke ambaye hajitumi wala haangalii future yake ya baadaye kuhusiana na maisha yake mwenyewe, kujitengenezea kipato yeye mwenyewe, na yeye ameridhika tu na zile mali ambazo amezirisi kutoka kwa marehemu mume wake. Na mwisho wa siku hii ikawa ni mbaya sana kwa upande wa Zari, na hata Zari akajaribu basi pia kupinga kile ambacho alikizungumza Mange Kimambi, akasema kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao pia anafanya michongo yake vizuri kabisa. Kwa hiyo issue za kurisi mali za mume wake Ivan Don ni kwamba kitu ambacho hakiwezekani, si ndio? Lakini mwisho wa siku watu wengi sana wameonyeshwa bwana kuzungumzia kuhusiana na hiki ambacho alikifanya Zari baada ya kuposti picha ambayo alikuwa anaonekana kabisa yuko katika miongoni mwa sherehe ama party ambayo ameiandaa yeye mwenyewe nyumbani kwake. Mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi kina mwanao kupitia mitandao ya kijamii. Na baada ya Zari kuposti hiyo picha, pia alibahatika pia kuandika caption fulani hivi ambayo ilikuwa ni ndefu sana kwa rafiki yake huyo ambaye anajulikana kwa jina la Zaituni Hussein. Aliandika kama hivi: we all have different type of friends in life but this friend of mine is different. So alikuwa anajaribu sana kumsifia rafiki yake na nini na nini, akasema kwamba unaweza ukawa na marafiki wa aina mbalimbali katika maisha, lakini rafiki yake huyo basi ambaye ni Zaituni, rafiki fulani hivyo tofauti kina mwanaume. So alikuwa anajaribu sana kumsifia rafiki yake huyo ambaye ni Zaituni, ambaye amediriki hata kuandaa sherehe ye mwenyewe, maandalizi yote kutokana na tu basi anamkubali kina mwanaume. So mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na matumizi ya mali. Kama unavyojua bana, maisha ya Kiafrika ama huku barani Afrika watu huwaga wanaangalia sana pale ambapo labda mtu ataachiwa mali na marehemu, ataangalia kwamba je, anazitumiaje. Pale ambapo kuna vitu ambavyo vitaonyesha kabisa basi kama hayuko katika laini ya biashara, basi watu wanasema kwamba anatumia vibaya mali ambazo alikuwa ameachiwa, si ndio? Na hii imetokea kwa Zari. So hizo hapo ni update nimekusogezea kupitia Kim Media, na hakikisha kwamba sasa hivi umesha subscribe, salama kengele hapo chini kwa ajili ya kupa taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutua mjini YouTube. Upate nafasi nzuri kabisa kuenjoy na kuburudika mastori yote makali ambayo yanakuwa na hapa ni kupitia 255 TZ. Mimi nimekusogezea mchongo wapo, lakini pia kuna michongo mingine mikali kinoma noma ambayo itakuwa inafuatia. Kwa hiyo hakikisha kwamba umesha subscribe, lakini pia umesha like na kucomment kupitia Kim Media, kwa sababu ruksa kabisa tumeshakumilikisha since day one kuwa na kwako kabisa. Lakini pia chenye sisi tulivyokuwa kumekumilikisha, unaweza pia ukajimilikisha wewe mwenyewe, lakini pia ukammilikisha na mshikaji wako, ndugu jamaa pamoja na rafiki yako, kushare kile ambacho utakuwa nakitazama na kukisikiliza kupitia Kim Media, alafu itakuwa ni nzuri. Tamsafi OG, si alikwambia naye kaambiwa.
Nimeambiwa nikwambie hivi, usisahau kusubscribe pia kulike na kucomment kupitia Kim Media, kwa sababu utajiwekea nafasi nzuri kabisa ya kuendelea kuburudika vilivyo kabisa, kwa sababu hili ni daily dose kutwa mara tatu, yani asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kwamba hiki ambacho kitakuwa kinafanyika kupitia Kim Media hakikupiti hata robo, kwa kuendelea kusubscribe mchongo na kujiwekea nafasi nzuri kabisa kuendelea kuburudika na mastori yote makali ambayo yanakuwa yanatokea kupitia 255 TZ, si ndio? Mambo ni mengi sana kufanya, lakini hiki ambacho nimekuambia ukifanye itakuwa ni nzuri sana kwa upande wako, alafu itakuwa ni safi, alafu pia itakuwa ni OG kwa sababu ni moja tu. Utaimarisha afya yako nzuri kabisa, mastori makali ambayo yatakuwa yanatokea kupitia Kim Media, alafu itakuwa ni safi, si ndio? Itakuwa ya ushindi. Yes, kama kawaida mimi naitwa Otman Rogers, nifuate kupitia akaunti yangu ya Instagram, natumia kama MC Otman, tutakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia tufollow kupitia Kim Media, tunatumia kama Kim Media 5, tufollow pale, alafu mambo yatakuwa ni mazuri kinoma noma, si ndio? Chenye mimi nafanya kila siku ni nzuri, tamsafi OG, na hakikisha kwamba naingia kitaani kuletea A pamoja na B, alafu itokee C fulani hivi yenye ujazo wenye kushiba kinoma noma, ambayo itahakikisha kwamba inakata kiu yako yote ya story kwa siku nzima, si ndio? Asante, till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.